Mtu anayekuwa amejiweka maeneo ya self isolation, kwa maana aliyejitenga mwenyewe, anatakiwa azingatie taratibu zote za yeye kujikinga na kuzuia watu wengine kupata maambukizi, lakini vile vile anatakiwa afuatilie mwenendo wa afya yake ili kuona kama afya inadhoofu aweze kurudi tena kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo kwenye kuwakinga watu wengine anaoishi nao karibu kama familia, ndugu na wengine anaoishi nao, anaokuwa nao karibu, ni kuhakikisha kwamba yeye anachukua tahadhari za kinga kama kuvaa barakoa wakati wote anapokuwa yupo karibu na wanafamilia. Hata wakati wa kulala ni muhimu aweze kutumia chumba cha peke yake ili kupunguza uwezekano wa kuambukiza watu wengine. Na kwenye kufuatilia afya yake ni muhimu huyu muhisiwa au mgonjwa aliyethibitika kuwa na virusi vya corona afahamu dalili za huu ugonjwa na hali ya hatari au dalili ambazo zikijitokeza zinaweza zikaweka hali yake ya kiafya hatarini na kurudi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya.
Moja ya njia ambayo inatajwa sana sasa hivi kwa wagonjwa wa COVID-19 kuwasaidia kwa kiwango fulani, kwa hao ambao dalili zao hazijawaathiri kwa kiwango kikubwa, ni kufanya mazoezi. Mtu mwenye maambukizi ya COVID-19 anaweza akafanya mazoezi nje ya nyumba yake akiwa amechukua tahadhari.
Kimsingi ahakikishe kwamba anapokuwa anafanya mazoezi awe amevaa barakoa, kwa sababu wakati wa kufanya mazoezi kasi ya kupumua huwa inaongezeka, na vile vile kama ana dalili za kukohoa au kupiga chafya zinaweza zikajitokeza mara kwa mara kwa kiwango cha kujirudiarudia wakati anaendelea na mazoezi. Hivyo basi ni muhimu ahakikishe amevaa barakoa, lakini hayo mazoezi kama anafanya na watu wengine, basi wasikae kwa karibu sana, wafanye mazoezi ambayo yanawafanya wawe umbali wa kutosha, na wale wengine anaofanya nao wawe wamevaa barakoa na yeye mwenyewe avae barakoa. Kwa hiyo mazoezi anaweza kaendelea nayo, na ni muhimu sana kwa mtu mwenye virusi vya corona afanye mazoezi, kwa sababu pia ni sehemu ya kuimarisha kinga yake ya mwili.
Geukia kwenye barakoa, muda gani barakoa naweza nikaitoa nikapata hewa halisi? Kwa sababu kuna ambao wameshaanza kuzivaa wanahisi sasa kama vile wapumue vizuri, lakini kichwa kinawauma, wanahisi kama mishipa haiachii ikapumua,
Barakoa iliyotengenezwa kwa usahihi inaruhusu hewa kupita muda wote, lakini inaweza kuambatana na maudhi kidogo, hususan hizi barakoa ambazo watu wanajitengenezea, hizi za cloth mask. Lakini hizi nyingine mtu anaweza akaendelea kuitumia. Hizi za kujitengenezea cloth mask zina maudhi kidogo, kwa sababu pia inategemea na aina ya kitambaa, kwa hiyo inaweza ikaleta changamoto kwa mtumiaji.
lakini haitoleta athari ya kiafya hapo baadaye.
Hakuna athari yoyote ya kiafya, kwa sababu kinachofanyika tu ni ile hewa ambayo mtu anaipata inakuwa imepita kwenye barakoa. Hakuna madhara yoyote ya kiafya yanayoambatana na matumizi ya barakoa.